Mtazamaji wa Global TV, baada ya mchezo kutamatika kati ya Young African dhidi ya Mtibwa Sugar na Yanga kupata matokeo na mabao mawili, niko na Hashimu Ibwe. Hashimu, mchezo umeuonaje? Tathmini yako kwa dakika zote 90?
Game nzuri, ilifaa kuwepo hapa. Yanga wameonyesha ukubwa wao mbele ya Mtibwa. Mtibwa hawajafungwa kinyonge, wamecheza mpira wao. Nafikiri class ndo ambayo imeamua matokeo ya huu mchezo. Maana yake licha ya kwamba hizi ni timu mbili ambazo zina mafanikio, kwa sababu ukitoa Simba na Yanga, Mtibwa ndo timu ambayo ina mafanikio zaidi ya timu zingine zote zilizobaki ligi kuu. Wana mataji mawili ya ligi kuu, sio? So to me leo walikuwa wapinzani wazuri kwa Yanga. Ni class tu ya Yanga na ubora ambao walikuwa nao ndo ambao umeamua matokeo na walistahili kushinda.
Unakizungumzaje kiwango cha Farid Malik Musa?
Farid Musa Maliki ameni surprise kidogo. Sikuwahi kudhani kama anaweza akawa mlinzi mzuri. Labda tumemwona kwenye mechi ambazo hajapata changamoto kubwa sana, hajakutana na watu ambao wanajua sana kukimbia, wanajua sana kutumia wings zile, wanajua sana kutumia yale maeneo labda, lakini kwa aina ya wachezaji ambao wamekutana nao mechi ya pili mfululizo, mimi namuona anacheza kama fullback ya kushoto. Mimi ameniimpress na zaidi ni msaada ambao anaupata kwa wenzie, lakini kutoka hapo ni namna ambavyo ana charge kwa nguvu kwenda mbele kutengeneza mashambulizi. Unajua asili yake ni kiungo wa pembeni, kwa hiyo anayo maarifa zaidi ya mlinzi wa kushoto asili wa kutengeneza mashambulizi either kwa cross ama cutting ya kwenda kutafuta goli kwenye box moja kwa moja. So I'm impressed kusema kweli na Faridi, na natumai nitamwona akiendelea kucheza hapo. Nafikiria pia anaweza kumbadilisha mawazo, pengine Nabi baadaye akawa na walinzi watatu, alafu Farid pamoja na mlinzi mwingine upande wa kulia wakawa sehemu ya wing backs, zisiwe full backs tena, sasa wawe wing back kwa sababu ameperform vizuri, amecheza vizuri.
Mwisho kabisa, labda uzungumzie namna ambavyo mwalimu aliamua kutumia, namna aliamua kutumia Feisal lakini Aucho, lakini pia pamoja na Bangala.
Bangala leo amerudi kwenye sehemu yake ya asili. Tunajua kwamba ni mlinzi wa kati by nature, na ilikuwa inamlazimu mwalimu kumtumia kwenye eneo la midfield kwa ajili ya kujaribu kutafuta tu mzani ukae sawa kwenye timu yake, sio? Kuanza kwa Bangala leo ilikuwa sawa, eneo la midfield kuwa na Aucho ilikuwa sawa pia, lakini nafikiri wanayanga, hata watu wanaopenda mpira including me, watu wana enjoy kumuona Feisal akiwa anacheza namba 10 zaidi nyuma ya Mayele. Ni eneo ambalo nimeona anacheza vizuri, ana enjoy football kwenye maeneo yale. Nimewahi kuzungumza na mwalimu wake mmoja Zanzibar, akaniambia niliwaambia kwamba Feisal mzuri akicheza namba 10, akicheza kama mtu nyuma ya striker ambaye ni asili. Yani anakuwa kama SS, yes, second striker. He's very good, yani ana talent. Nafikiri hata kwa hiki tunachokiona, sidhani kama Feisal amefungua vyote alivyokuwa navyo, lakini tumia alikuwa kwenye wakati mzuri sana leo, na mimi na enjoy kumuona anapocheza hapo alipo saizi, na mwalimu alikuwa sawa.
Nini kiliwafelisha labda Mtibwa Sugar katika uwanja wa nyumbani?
Klasi ya Yanga. Yani klasi ya Yanga, kwa sababu ukisema wamecheza vibaya ni uongo. Mtibwa wamecheza vizuri. Kipindi cha pili wamewasakama sana Young Africans, wamewatafuta sana. Yule Mayanja striker wao poteza nafasi nyingi. Nafikiri walikuwa wana miss tu mtu juu ambaye anaweza kufanya hivyo vitu. Walikuwa wanahitaji mtu mmoja mgumu mgumu hivi, labda pengine kama Kevin Kongwe, labda kwa sababu ni mzoefu zaidi, ni mtu ambaye anaweza mikiki mikiki na nini, mpira mara nyingi kwake haupotei, na ukikaa vibaya na kupasua dakika 2. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji wachache ambao walikuwa wanawamiss, lakini hata wachezaji wao ambao wamecheza, George Makanga fantastic, Juma Nyangi kaupiga sana mwingi kwenye midfield, Said Hamis mpaka anatoka alikuwa kwenye form yake amecheza vizuri. Ibrahim ameumia, yuko injury, lakini amechukua muda wake amecheza na bado amecheza vizuri mpaka anatoka anaingia Dickson Daud. So wamehukumiwa nafikiri na class ya Yanga, aina ya wachezaji ambao wamekutana nao Young Africans, rather than kuwaambia kwamba Mtibwa labda hawajacheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamecheza mchezo wao and they lost kwa sababu Yanga walistahili kushinda kwa mchezo ambao wameonyesha leo.
Mwisho kabisa Hashim, labda kuna pigo lilipigwa katika goli katika lango la Mtibwa Sugar na kukataliwa, labda lilikupa utata kidogo?
Mimi nimepata utata kwa sababu unajua kilikuwa ni kitu cha haraka. Ilikuwa ni tukio la haraka sana. Kufumba na kufumbua tu mpira uko kwenye kamba, Feisal mwenyewe anahakikisha na referee, alafu haelewi imekuwaje, sio? Lakini baadaye baada ya marudio ya picha ya huku na kule tunamuona kwamba ni kweli namna ambavyo aliruka, kuna namna aliutap mpira kwa mkono na mwisho wa siku mwamuzi alikuwa sahihi. Hapa panafurahisha zaidi. Panafurahisha kuona waamuzi wetu wamekuwa active kiasi cha kungamua aina ya janja ya wachezaji kama hizo, wamekuwa makini zaidi. Najaribu kuwaza kwa engo ambayo alikuwa mwamuzi, Msaidizi wake, lakini kama isingekuwa ni hivi television au baadaye watu wakaenda kuangalia television wakaona kilichotokea, alafu tayari huku mwamuzi alishafunika akaweka katikati, sio? Lakini nafurahi kuona waamuzi wetu umakini umeongezeka zaidi. Hizi warsha ambazo zimefanyika, kudos kwa TFF, imekuwa nzuri sana.
Shukrani sana.
Thank you.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Hashim Ibwe under 17 na amemaliza kwa kusema hivi. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.